Miguel, najua mama yako hanipendi, hataki hata kuniona, lakini Miguel, mimi nakupenda na bila wewe sijui kama ninaweza kuishi. Miguel, mimi na wewe tumedeti kwa muda mrefu sasa. Ni mwanaume ambaye nakuona katika kila kitu, katika kila sehemu ya maisha yangu. Nakuona Miguel, naona tukiwa tumefika mbali. Miguel, kwa nini usifanye kitu mama yako akaweza kunikubali katika maisha yako? Kwa nini usimwambie mama yako kwamba tumekula kiapo cha damu ambacho hatuwezi kutenganishwa?
Nataka uelewe kwamba ingekuwa ni ridhaa yangu, mimi ningeshakuoa kitambo kirefu kabisa. Lakini unajua Alex, moyo wangu uko kwako, lakini mama yangu ndiyo changamoto kubwa. Naelewa na nafahamu namna unavyojisikia, hata mimi najisikia hivyo hivyo, na unajua nafanya juhudi, kila aina ya juhudi, ili mama yangu aweze kukubali. Lakini tatizo, mama yangu anasema nyinyi ni familia ambayo tokea mnakuwa, mama alikatazwa na wazazi wake asije akaruhusu kukawa na mwingiliano baina ya familia zetu.
Miguel, mbona unaongea kama vile umeshakubaliana na mama yako? Hayo ni mambo ya kale, mambo yalishapitwa na wakati. Kwa nini sisi tulipie kwa mambo ambayo yamepitwa na wakati? Miguel, hebu niangalie. Mimi ni msichana mwenye upendo na mapenzi tele juu yako. Hebu nitizame jinsi ambavyo ninavyohangaika. Hebu nitizame. Ni penzi gani ambalo litakuwa tamu zaidi ya la kwako? Ni mapenzi gani yatakuwa mazuri kwangu zaidi ya ya kwetu? Miguel, niangalie kwa jicho la huruma.
Tazama macho yangu, tazama macho yangu kwa umakini kabisa, utagundua hakuna penzi jingine ambalo ninalolithamini zaidi ya la kwetu. Nitazame vizuri, utagundua sitaki kukupoteza hata kidogo. Hebu niangalie katika moyo wangu, labda ungeufungua na kuona, ungeona ni kwa kiasi gani ambavyo Miguel ninavyokupenda Alex. Lakini tatizo ni wazazi wetu, makubaliano waliowekeana, viapo walivyokula, ndivyo vinavyotufanya sisi tusiwe wapenzi. Sio kwamba mimi sitaki, hata sasa hivi kama ingekuwa ni ridhaa yangu ningekuwa Alex.
Unaweza kuondoka Miguel, unaweza kuondoka na kuniacha nikaweza kufikiria vizuri. Hii inamaanisha kwamba tayari umeshajitoa katika mapenzi na mimi, wakati mimi bado niko katika mapenzi na wewe. Inamaanisha kabisa kwamba hatuko pamoja. Miguel, naomba nibaki peke yangu. Penzi tamu kati yangu mimi na Miguel limepotea katika mazingira ya kutatanisha. Utamu wa mapenzi ambao nilikuwa nao kati yangu mimi na Miguel, leo nimebaki mwenyewe Alexia. Ni kwa sababu familia yao haikupendana na familia yetu. Kosa langu niliko wapi? Moyo hautaki tena kuendelea kuishi. Sitamani tena kuendelea kuishi. Ni bora nipoteze kila kitu kuliko kumpoteza Miguel. Sitoweza.
Leo ni siku nzuri, kila kitu kinaenda vizuri. Nikitizama mbele, naiona kesho nzuri. Bariki watoto wangu wafanikiwe, hawana laana wala mikosi. Ai! Hey! Mungu amenijalia kuzaa uzao ambao hauna mikosi.
Kunaonekana huku nyumbani leo kuna furaha, mpaka watu wanaimba na kupiga vigelegele. Yaani huwa mwanamke badala ya kufanya kazi umeketi hapo na kupiga vigelegele kweli. Mimi nikajua basi hata kuna ugeni mkubwa, nije huku nije nishangilie, kumbe hakuna chochote, ni mtu tu kaamua kuketi na kupiga vigelegele, wakati wanawake wenzako wakipambana kuweza kufanya kazi kwa bidii, wewe umekaa hapo na kupiga vigelegele. Ha.
Kama una matatizo hayo ni ya kwako. Unasikia Joram? Mimi niache leo, niko na furaha zangu, na nikwambie tu Joram, Mimi hakuna mtu yoyote ambaye ataziba furaha niliyokuwa nayo, kusema la ukweli. Na niseme tu Joram, kama umesha kunywa pombe zako unasubiri uweze kunipigia kelele, leo siko, leo nimeaga, leo ni mtu mwingine tofauti kabisa. Sitaki kabisa. Utaenda kumpigia huyo mtoto wako Alex kelele na sio mimi. Katika kila maongezi ni lazima umtaje Alex. Hapa ninazungumza na Alex ama ninazungumza na mama yake Alex? Hivi nikuulize we mwanamke, kwa nini unakuwa na tabia ya kiajabu ya kibaguzi? Kwani kinachokufanya wewe ukaweza kumbagua huyo Alex hafanani na hawa watoto wengine ambao tumewazaa? Au ni kwa sababu mama yake Alex alitangulia mbele za haki, alafu wewe ndo kwanza kuanza kumpigia kelele Alex wakati ni mtoto wako? Nilishakwambia kwamba Alex hawezi kuwa mtoto wangu, ana mama yake aliyetangulia mbele za haki na sio mimi. Mimi nina watoto wangu, tumbo langu limetoa watoto ambao hawana laana, watoto ambao hawana mikosi. Huyo Alex utajua naye wewe mwenyewe ni mtoto wako, lakini sio mtoto wangu. Na nikwambie tu, kama unafikiri Alex ataungana na watoto wangu ili waweze kuwa kitu kimoja, he, Joram, utaomba ardhi ipasuke. Basi nikwambie, kama utashindwa kukaa na Alex vizuri, hata yule mtoto wako ambaye ulikuja naye, niseme tu mimi si wa kwangu, kwa sababu ulikuja naye, ulinipambikizia tu, yule sio mtoto wangu. Lakini endapo utawaweka Alex na mwenzako waweze kukaa vizuri, basi na mimi nitakuwa na furaha na farijiko la moyo. Kama hilo litokuwepo hapa nyumbani, tambua kwamba amani haitokuwepo, ni vita. Wacha tuione hiyo vita kama utaiweza. Joram, unapiga kelele kama unajiweza, kumbe mtu mwenyewe ni pombe mpaka zimeandikwa kwenye macho. Tutaona. Utasema sasa hapa ni nyumbani kwa nani?
Mama, eti nikuulize, kuna tatizo gani kwani Miguel akiamua kumwoa huyu Alex? Shida iko wapi mama? Mbona mimi sioni shida, wanapendana.
Umekuja hapa kuja kunichokoza ama umekuja hapa kuja kutoa tu maneno vile ulivyozoea? Unaniuliza mimi, unanipangia. Sitaki huyo msichana awe katika familia yangu, atakaa kwa wazazi wake. Umesikia wewe? Yaani kaka yako ni kwenda kuokota masalia yaliyobakia badala ya kupata mwanamke ambaye atampendeza na ataweza kuweza kuleta mafanikio katika familia yetu. Yule msichana ambaye hata hajasoma, hana chochote anachokijua, ndo aje katika familia. Kwanza wameachiwa laana, hata mama yake yule wa kambo mwenyewe huwa anasema.
Ina maana mama unamsikiliza mama yake wa kambo na Alex. Unajua kabisa hawezi kumwongelea mambo mazuri. Ana watoto wa kike ambao wamelingana na Alex. Alex anaweza kawa hajaenda shule, lakini sote tunajua na adabu nzuri kuliko hata wale watoto wa yule mama.
Kama ungekuwa unazingatia mambo yako ambayo unaambiwa, kama unavyozingatia mambo ya kaka yako, ungekuwa umefika mbali kwa sasa. Mimi na wewe tunajua Messi namna gani ulivyokuwa mzembe katika mambo yako, lakini mambo ya kaka yako ni huo mdomo unachogoka, utasema kunguru ambaye amekatwa huo mdomo. Nenda kafanye mambo yako. Mimi na kaka yako ndio ambaye tutakaa tutapanga ni mke gani ambaye kaka yako atamuoa. Wako wasichana wengi sana wenye tabia nzuri kuliko hata huyo Alex. Ana tabia nzuri zipi wewe unazozijua eh? Zipi?
Mama, mimi nimekuambia kitu kingine, naona nipeleka katika kitu kingine. Naheshimu maamuzi, lakini ungeacha kaka achague mtu ambaye anampenda mwenyewe. Swala la kuchaguliwa limepitwa na wakati, unatakiwa uelewe hilo.
Haki ya Mungu, ukifungua tena huo mdomo nitaukata na shoka. Nihakikishe hauna kitu chochote cha kulia, kwa sababu unaonekana unajua kuchonga sana kwenye maneno kuliko hata kufanya vitu vingine. Toka chumbani kwangu kabla sijatema mate. Nguruwe pori wewe.
Yaani sipendezwi kabisa na hichi kitu mama anachokifanya. Ina maana hiki anachokifanya ni kitu kibaya sana. Siwezi kuungana naye. Huu ni upuzi mtupu. Na kaka iwapo akimsikiliza mama, atapoteza furaha yake kwa ujinga tu. Unajua mama yetu ni mtu wa ajabu. Anakaa na yule mamake wa kambo Alex.
Anakuwa anazungumza utumbo tu. Kama kweli angekuwa anampenda, si angempeleka shule? Hakuwahi kumpeleka shule, alimbagua. Alex amekuwa akifanya kazi za kutumia nguvu na amekuwa pia akisaidia familia yao. Sijui kwa nini yule mama anakuwa na roho mbaya hivi. Nikimuona.
Vipi sis, mbona kama unaonekana kuna kitu ambacho kinakusumbua katika akili yako?
Oh bro, ni kweli kuna kitu kinanisumbua. Nimetoka kuongea na mama sasa hivi, lakini sipendezwi na mama namna ambavyo anavyomtukana Alex. Alex sio mtu mbaya. Alex ni mtu mzuri, sote tunajua hilo. Kwa nini unaruhusu mama anaweza kumtukana Alex kiasi hicho?
Anamtukana Alex? Anamtukanaje Alex? Kwani ameonana na Alex?
Hapana, hawajaonana, lakini jinsi ambavyo mama ambavyo ampendi Alex ananishangaza sana. Sote tunajua kirusi kikubwa ni yule mama yake wa kambo, ndiye ambaye anamjaza mama maneno ya uongo. Alex hajaachiwa laana, hafanani kuwa ni mtu wa laana, na hata kama ameachiwa laana, inawezekana kwenda kanisani na kwenda kuzifuta hizo laana.
Unajua nini sister? Hapa penyewe nimetoka, huu mguu unaouona nimetoka kwa Alex. Nimezungumza naye. Nimemwambia kwamba Alex yale yote mama anayoyasema.
Kwa nini na wewe umeenda kumwambia? Ungenyamaza, haikuwa na umuhimu wa kwenda kumwambia. Hivi unafikiri kama ningekuwa ni mimi alafu ukaja kunieleza au maneno hayo, ama ningekuwa na mpenzi alafu akaja akanieleza maneno mama yetu mabaya anayoyasema, ningejisikiaje?
Sis, sote tunajua kama mama akubaliani na hii ndoa. Hapa hakuna ndoa kabisa. Hilo linajulikana wazi. Na mimi siwezi kulazimisha kitu ambacho mzazi wangu mwenyewe akubali. Sitaki baadaye ije niletee matatizo.
Hivi kweli wewe ulimpenda Alex? Una uhakika ulimpenda kwa moyo wa dhati kabisa? Kwa sababu kama ungempenda Alex, usingemfanyia hivi unavyomfanyia. Hiyo ni kumuumiza akili. Unajua kabisa Alex namna gani alikupenda. Alitoa vitu vyake vingapi akaweza kukusaidia wewe, lakini bado umeenda kumwambia maneno mabaya yanayotoka kinywani kwa mama yetu. Mimi nashangaa sana hii familia. Hivi kaka, umeshindwa kukaa chini hata kufikiria eh? Unaenda unamwambia. Kuna vitu vingine sio lazima useme. Mwanaume ni lazima ajaliwe kifua.
Mbona sikuelewi dada? Kama unanitukana vile, kwa sababu hayo maneno unayoyatoa sio maneno mazuri ya kumtolea mimi kaka yako. Uko upande wa nani wewe? Unafikiri mimi ningekuwa simpendi Alex ningekuwa na Alex? Unajua ni vitu vingapi ambavyo nimesacrifice nikaweza kuwa na Alex? Siwezi kwenda kinyume na mama. Unajua namna gani ambavyo mimi nampenda mama. Siwezi kumpoteza mama yangu kwa ajili ya Alex. Alex anaweza kupata mwanaume mwingine na akampenda. Unafikia hatua kunipiga kibao? Unawezaje kumpiga kaka yako kibao? Unampiga kibao kaka yako kwa mwanamke ambaye hata usiyemjua? Kama sikukutambulisha Alex, wewe ungemjua? Nakuuliza wewe Messi, iwe mwanzo na mwisho. Shukuru Mungu leo mashetani yangu yamelala, la sivyo ingegeuka kitu kingine.
Kitu kingine kipi? Unafikiri naogopa? Wewe ni mwanaume, lakini unanishangaza sana. Najuta hata kusimama hapa na kuongea na wewe. Yaani umeuchezea moyo wa mtoto wa watu hivyo tu. Ah, wanaume siku hizi wamekuwa ni hatari, tena hatari kuliko maelezo. Hakuna wa kuaminika hata mmoja.